Afisa elimu wilaya ya Mkalama Mwalimu Oliver Mgeni amesema kuwa wamejipanga kikamilifu kuhakikisha wanaongeza kiwango cha taaluma na ufaulu wilayani hapa ili kuondokana na dhana ya wilaya hiyo kufanya vibaya katika mtihani hususan kwa elimu ya msingi ambayo imepelekea wilaya kuwa na matokeo mabaya kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Katika hatua nyingine, amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwashawishi watoto wao kufanya vibaya katika mtihani na kuwataka kuwekeza katika elimu.
Ni kwamba wasiwarubuni watoto kwa sababu maisha yao yako ya watoto, kila mtoto ana ndoto zake. Kwa hiyo wazazi wasiwarubuni watoto, na ndio maana ukifuatilia vizuri kambi linasaidia kuepusha kurubuniwa kwa watoto, kwa sababu watatengwa na wazazi wao, alafu akirudi ameshapandikizwa kufaulu mtihani na kujiendeleza yeye kama yeye kwa ajili ya maisha yake. Lakini pia tuna ile mikataba ambayo amesaini kila mzazi kwa mtoto wake. Mtoto akija kufeli, wale wazazi watachukuliwa hatua. Kwa hiyo kama ofisi tumejipanga kufuatilia kitu kama hicho kwa kina. Wito kwa watoto, elimu zinaendelea kutolewa kwamba waone kwamba kuna ushindani. Kuna ushindani wa watoto kufanya vizuri, na watakao kufanya vizuri ni wale watakao kuwa wanakaa kambi. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wasome kwa bidii.
Kwa upande mwingine, mwalimu wa taaluma shule ya msingi Maziliga Charles Zefania amesema kuwa wamefanya maandalizi ya kutosha, hivyo kwa mwaka huu wanatarajia kuinua kiwango cha ufaulu kwa shule ya msingi wilayani hapa ikiwemo shule ya msingi Maziliga, ambapo ameeleza kuwa wanatarajia kufikia asilimia 200 ya ufaulu, huku akitaja utoro kwa baadhi ya wanafunzi unapelekea kushusha kiwango cha taaluma.
Kwa kuhusu maandalizi ya darasa la saba mwaka 2021, tumejiandaa vizuri. Kwanza tulianza kabla ya mwanzoni, tuliweka malengo, tulijiwekea malengo yetu kwamba ufaulu angalau tufikie wastani wa 200. Kwa ili kufikia hapo, kuna mikakati tuliyopitia, tuliyowekeana kwamba ikiwepo moja, tulikaa na wazazi tukakubaliana kwamba kila mwisho wa mwezi wafanye majaribio, na wazazi walikuwa tayari kuchangia. Kwa maana walikuwa wanatoa 1500 kwa ajili ya majaribio hayo, na mpaka sasa yanaendelea. Lakini pia kuna mitihani mingi tumepata ufadhili kutoka kwa mlezi wa udhibiti ubora Mng'ong'ose, ametupa mitihani hiyo, nayo tumefanya mingi tu. Kuna mitihani ya wilaya tumefanya, kuna mitihani ya mikoa. Kwa hiyo lengo tu ni kusukuma ufaulu. Kwa hiyo naamini tu kwa lengo na wastani tuliojiwekea kwa mwaka huu, matokeo yatakuwa mazuri.
Baadhi ya wanafunzi ambao pia ni watahiniwa wa darasa la saba, Goodluck Victor na Olda Zakaria wamesema kuwa bidii na nidhamu itawapelekea kufikia malengo yao, ambapo wamesema kuwa wamejiandaa kikamilifu katika mtihani wao, huku wakiahidi kufaulu kwa viwango vizuri na hatimaye kufikia ndoto zao.
Nimetarajia kufanya mtihani yangu vizuri na kwenda sekondari za vipaji. Pia nimetarajia malengo yangu ni kwamba kufanya vizuri na kuwa injinia wa magari. Na masomo nayoyapenda ni hisabati, sayansi, maarifa ya jamii pamoja na uraia. Pia nawashauri wafanye vizuri katika mitihani yao, wafanye vizuri, wasikilize walimu. Pia bila nidhamu huwezi kufanikiwa katika maisha yako.
Najiandaa na mtihani wangu vizuri kusoma ili niweze kufikisha malengo yangu ya kuwa mwalimu. Ninapenda masomo, ninapenda hisabati, Kiswahili, uraia na maarifa ya jamii.
Kupata taarifa hizi zaidi, endelea kufuatilia Rachel TV. Pia utabonyeza subscribe ili kuendelea kupata habari na matukio hapa wilayani Mkalama.